Nitii vile vile kama nilivyokuwa nikitumia siku zote. Kwa hiyo haikuwahi kubadilika, kukengeuka, isipokuwa nguvu zake sasa ndo mtihani Sheikh. Yaani ikitokea labda katika watu watakaoishika akaona mtu labda akatoka kufanya mambo yake mabaya na kadha na kadha, ndo nakuta pale kunakuwa na nguvu nyingi zaidi. Lakini pia mtu aliyeshika wewe itakuonyesha ukitaka, kwani umefanya hivi unafanya hivi, itakuonyesha. Kwa hiyo haikuwahi kubadilika na haijawahi kubadilika na sitaraji kubadilika. Naam.
Haya, utujibu sasa pale pale kwamba je, hiyo siku kakuta labda fimbo imepotea, nguvu ya uponyaji sasa, au wewe kutambua labda huyu mtu ana matatizo fulani na matatizo fulani, itakuwepo?
La ilaha illallah. Kwanza niseme jambo moja ndugu mtangazaji, kwamba narudia tena kwamba hii fimbo ni kama wewe na nywele tu. Kwani ukiamka nywele umenyoa nywele, yani ukinyoa nywele unataka kuniambia kwamba ukinyoa nywele ndo akili zimeisha? Na unataka kuniambia labda ukinyoa nywele unapata upungufu wowote katika afya yako?
Unakuwa vile vile
Unakuwa vile vile labda utapoteza show kwamba kama ulikuwa na kiduku umenyoa, muonekano tu utabadilika, lakini kwamba unakuwa na akili zile zile, tena pengine zinaweza zikaongezeka zaidi, kwa sababu kama ulikuwa ukioshi kichwa kilikuwa na nini, mba, unakuwa uzisikii tena hiyo.
muonekano tu.
Lakini kuondoka kwa fimbo kwanza ni jambo gumu kutokea, lakini pia Allah ndo mjuzi zaidi. Lakini pia fimbo haifanyi dua kwamba labda itakufanyia dua utasikia sauti inasema bismillahirrahmanirrahim, hapana. Na fimbo yenyewe sio kwamba nitakaa tu hivi itakuja itaniambia bana kuna mtu atakuja kusema hivi, hapana. Hii inakuja katika kichwa changu mimi. Manake mimi ni mimi na fimbo ni fimbo. Haswa mfano kama hapa nilikuwa nimeweka kwenye maji, au maji nimeyafanyia dua, lakini napenda nikifanya dua kwenye maji au kwenye kitu chochote naiweka hii fimbo ili kusudi zinaongezeka nguvu katika maji hayo. Kwa mtu alikuwa hawezi kunyanyuka, hawezi kutembea, akitumia dawa zinafeli kufanya kazi na kadha na kadha, akienda hospitali maradhi hayaonekani. Nikifanya dua katika maji nikiweka fimbo hii, nguvu zinafanya nini? Zinaongezeka katika maji hayo. Lakini si kwamba fimbo itakaa yenyewe itafanza dua, itatamka maneno, itasoma Qur'ani, hapana. Ila kuna nguvu ya ziada ambayo ni siri baina ya Mwenyezi Mungu na fimbo yenyewe, ndo Mungu ndo anajua zaidi. Alafu fimbo yenyewe na yenyewe ni siri yake Mwenyezi Mungu, ambao mimi siwezi kujua siri yote ambayo Mungu ameweka katika fimbo hiyo. Kwa hiyo siri iliyopo hapa anajua Mwenyezi Mungu, na siri hiyo ndo hutia nguvu katika pahala ambapo napakusudia, kama kumfanyia dua mgonjwa au kwenye maji au pahala popote ambapo nikikusudia. Kwa hiyo hii ni kama kitu kinachotia taukidi katika jambo.
Sasa hivyo ni vitu ambavyo labda vimetokea kwenye ndoto kwamba hebu fanya hivi ili hii fimbo inakuwa inaongezeka nguvu na hii fimbo inapungua nguvu. Ina maana kwamba hii fimbo huwa inapungua nguvu, basi unapoiombea dua kwenye maji inaongezeka nguvu. Tunataka tufahamu ulikuwa yaani umetambua vipi?
Kwanza nasahihisha tena hapo, haipungui nguvu, ila mfano maji tukiyafanyia dua, sio nikiweka mkono wangu tukafanya dua, maji yanakuwa na nguvu na kabuli ile ile, ila ukitia fimbo kwenye maji hayo nguvu zinaongezeka. Yaani maana yake maji hayo yanakuwa na nguvu zaidi, sio? Lakini
Unaiombea ile maji kwamba maji ndio yaende kufanya kazi fulani,
kama ni tiba fulani, kama ni kheri kheri fulani,
sio kwamba unaipa nguvu, yani kwamba unaichaji fimbo.
sio kwamba naichaji fimbo, fimbo haichajiwi. Na maji yanatumika kutibu kitu fulani au kuondosha kitu fulani, hivyo, au labda kuna mtu fedhuli anafanya watu ubaya akachukua akaweka pale, basi fedhuli huyo anaweza kaondoka. Kwa hiyo ni maji yatapata nguvu kutokana na nini? Na taukidi utakayofanya katika dua nitakapofanya mwenyewe, nikitia na fimbo ndo nguvu zinaongezeka. Ndivyo hivyo inavyokuwa. Na kuhusu jambo la hii habari ya fimbo, inafanya vitu mbalimbali. Yeah. Inafanya vitu mbalimbali, na sio lazima fimbo ishikwe ifanywe hivi. Ina action nyingi na mambo mbalimbali ya kuyafanya. Lakini sijataka mimi kuitukuza, kwa sababu mtukuzwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Na mimi sijataka kuringa kwa sababu ya fimbo. Mimi nitaringa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mimi ni Muislamu. Kwa hiyo mimi kuwa katika Uislamu ni maringo tosha na tosha kuringa. Na kuringa kwangu naringa kwa sheria za Mwenyezi Mungu alivyoamrisha kwamba Muislamu ajivune kuwa katika dini ya nini? Ya Uislamu, bila kutetemeshwa na kitu chochote, kuringa kwa ajili ya Uislamu tu, wala sio kwa ajili ya kitu kingine. Kwa hii mimi siitegemei nikaitegemea yenyewe, nitakuwa nimeingia katika mtihani mkubwa wa ushiriki.
Mimi sitegemei fimbo moja kwa moja kwamba niitegemee yenyewe, kwa sababu nikitegemea fimbo nitakuwa nimeingia kwenye mtihani wa ushirikina. Dini yetu sisi ya Kiislamu hairuhusu. Hata wewe mtangazaji ukinitegemea mimi au ukasema unaitegemea fimbo, umeingia kwenye shirki tayari. Kwa maana yake kwamba nadhani maelezo watakuwa wamejitosheleza. Na kama kuna jambo lingine.
Kama kuna watu ambao labda watasema hii ni ushirikina, sio ushirikina.
Sio ushirikina. Na watu wengi wamekuwa wakisema oh, ushirikina. Mimi baadhi ya watu wamekuja hapa nimewaita. Kuna bwana mmoja alikuja akasema, shekhe bana, hii ni ushirikina. Mimi nataka nifanye kitu, hii fimbo isifanye nini, isifanye kazi. Nikamwambia sawa. Tushaye kwenda, tulikuwa katika nadhani ilikuwa Matufa, Manyara, kitu kama hicho. Wakasema bana, tunaleta mabondia wetu, akaleta watu, shekhe una vifua kweli kweli, unaweza kusema hichi kifua sasa. Yaani ni watu wana nguvu nyingi, lakini walishindwa kufanya chochote. Lakini pia kuna watu wanasema hii ni ushirikina. Mimi namruhusu mtu aje na uchawi, ashike fimbo hii na uchawi wake, ikishindwa kufanya kazi, siwezi mimi kusema jambo gani, kwa sababu mimi sio Allah, Mungu ndo anajua zaidi. Lakini haija kutokea na mtu aje labda kama anahisi ni uchawi, ushirikina, asome dua yoyote au kitabu dua kutoka katika kitabu chochote anachokijua yeye, ila tu dhamira yake iwe ni uchawi, itaongeza dhamira yake iwe ni kuondosha uchawi, basi fimbo hii itaongeza nguvu maradufu. Hata mimi mtu akinifanyia uchawi, yani ndo na survive zaidi kuliko hata akifanya hasadi za kawaida.
Ushawahi kufanyia uchawi?
Wapo wanafanya, lakini sasa unajua tena hizi tariqil halal, si kila mmoja anapita katika njia zake, lakini wapo watu wanaothubutu kufanya hivyo, lakini unaona tu vitu vya ajabu. Unaona hapa mtu kafanya hivi, ni vitu vya kawaida nini, ni vitu. Kwa mimi mtu akinifanyia uchawi ndo anaongeza nguvu kuliko akifanya hasadi ya kawaida. Naam.
Haya, umesema wamewahi kutembelea watu wengi wenye nguvu, watu labda wenye, kwa mfano wao wanaamini kwamba huu ni uchawi, waje labda watoe uchawi, kusomea dua. Pia labda wenye imani tofauti na wewe, dini tofauti, kuna manabii, kuna wachungaji. Washawahi kusema bwana hii ni uchawi, basi hebu ngoja sisi tuonyeshe kwamba Mungu yupo na sisi tuna Mungu wetu. Basi tuisomee, tuiombee, yani waifanyie maombi sijui umenielewa hapo?
Nimekuelewa vizuri sana.
Tokea hivyo labda wachungaji wamekuja kufanya hivyo.
Unajua haya maneno tunazungumza, lakini kuna sehemu panatakiwa kuwaekea nini? Kuwekea namna ya kuyaweka kwenye mazungumzo, sio? Kwa kifupi sisi, mimi ni kwamba nakula na watu wote, wachungaji, mapadri wanakuja, tunakaa tunazungumza, shekhe, na jambo kadha na kadha na kadha. Lakini hata siku moja mimi sijawahi kufuatwa na mchungaji au padri yoyote. Padri akaja akaniambia kwamba mimi siamini hii fimbo, au kwamba mimi naamini ni uchawi. Wanakuja tu tunazungumza mambo mengine, wanataka misaada mingine. Wanataka misaada mingine kabisa, lakini sijawahi kuona padri amekuja akasema huu ni uchawi, huu ni nini. Wanakuja wachungaji kutoka nchi mbalimbali, acha Tanzania hapa. Wanakuja wachungaji kutoka nchi mbalimbali. Kaja mtu mmoja kutoka Ufaransa huko hajui hata Kiswahili. Kaletwa tu na mtu ambaye alikuwa anaweza kuongea Kiswahili akaja mpaka hapa. Kwa hiyo wanakuja, lakini Mkristo akaja akasema huu ni uchawi. Na akasema kwamba kwa imani yangu mimi ni Mkristo, nasema huu ni uchawi, nifanye maombi iishe nguvu. Hapana, ila hao huwa wanatoka baka kwenye hadhara, huwa nawaita mimi. Anasema kama kuna mtu ambaye haamini kabisa, anasema huo ni uongo, huyo ndo namtaka mtu kama huyo. Kwa hiyo unaweza kumuita kumuuliza jina lako nani? Fulani. Unasemaje kuhusu fimbo? Shehe, mimi siamini ni uchawi. Ukishindwa itakuwaje? Nitaamini. Basi hao huwa nawaita mwenyewe. Lakini ile mtu ametoka amekuja hapa, hapana, hiyo sina kumbukumbu. Na sije kuona. Naam.
Haya, sasa tunataka tufahamu toka miaka 9 mpaka sasa hivi jinsi unavyoonekana, tunataka tufahamu shehe, umri wa sasa hivi, kwa sababu bado unaonekana kijana kabisa, lakini mambo ni makubwa ambayo unayafanya.
Kwanza mimi sasa hivi shekhe sio kwamba ni kijana tu, mimi naweza kusema nimekuwa mkubwa kwa sababu tangu hiyo miaka 9 hii fimbo haikuwahi kujulikana. Imekuja kujulikana tu hivi karibuni, kwa sababu mimi kwanza sikutaka kuijulisha katika umma, ila kwa amri ya shekhe siwezi tena mimi kupinga. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia nyie mlioamini, atiu Allah wa atiu rasuli wa ulil amri minkum.
Nyinyi waumini mlioamini, maana yake nyinyi Waislamu mliomuamini Mwenyezi Mungu, mtiini Mungu, mtii mtume wa ulil amri minkum, na wale wenye mamlaka juu yenu. Kwa Sheikh ana mamlaka juu yangu, kwa mimi sikuweza kumpinga. Kwa namshukuru Mungu, umri mdogo nimeanza kufanya mambo makubwa na mpaka sasa hivi naendelea kuyafanya, na Allah ajalie niyafanye makubwa yenye manufaa kwa watu na katika jamii. Umri wangu umeenda kidogo sasa hivi. Sio tena miaka 9 nadhani inaonekana. Sio miaka 9, lakini tutosheke na maana kwamba umri umeenda.
Na una familia sasa?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, familia nayo. Naam.
Watu wangapi, wake wangapi?
Sheikh, mbona maswali mengi? Maana mimi namshukuru Allah Sheikh, familia ninayo na nimewahi kupata nini? Kupata familia kutokana na hali tu ya kidunia, kwa sababu tunaelekezwa sisi Waislamu, ukishafikia umri wa kuoa basi oa, kuwa na nini? Kuwa na mke wa kwako, utengeneze familia yako kwako. Na Mtume akasema zalianeni ili siku ya kiyama nije kujifakhirisha kupata umma au niwe na tuwe wengi katika umma wangu. Kwa hiyo mimi nipo na mke na nipo na familia. Naam.
Sasa tunataka tufahamu kidogo, nitakuuliza maswali kidogo ambayo unaweza kuona ni ya ajabu, lakini ni maswali ambayo wengi huko uraiani wanajiuliza, na huwa wanakuwa wanatilia mashaka pia. Tunataka tufahamu, shehe akisilimu kwenda kwa upande wa Kikristo inakuwa ni gumzo kidogo, lakini Mkristo akisilimu kwenda kwenye upande wa Kiislamu hiyo inakuwa ni kawaida. Hii ipo vipi kwa mtazamo wako wewe, jinsi wewe ulivyoanza?
Kwanza tufahamu hivi, hakika kabisa kuna mambo mawili tu tunazungumza ukweli ambao upo. Dunia sasa hivi inachanganya watu. Inachanganya watu. Mimi naweza nikatoka kwenye Uislamu, wanaudhu billahi min dhalik. Tunaweka mfano Mimi naweza nikatoka kwenye Uislamu. Mimi nikitoka hapa kuna watu tu nikizungumza nao napiga simu moja, naambia bana mimi nataka kuwa Mkristo. Nataka nikasome, nipelekeni nikasome Bible College. Nitakwenda kusoma, nitalipiwa mimi, sio? Nitavalishwa, nitalishwa, nitatunzwa familia yangu, nitapewa gari mpya kutembelea, acha hichi kigari ninachokitumia. Nitapewa gari mpya kutembelea na maisha yangu yatakuwa mazuri. Kwa sababu gani? Ndio wenzetu wamekuwa wapo katika system hiyo. Lakini kwenye Uislamu hakuna. Sio, umenipata Sheikh? Unamkuta imamu katika msikiti lakini maisha yake ni ya kawaida. Kwa hiyo kwenye Uislamu kuna dini moja kwa moja, maslahi yake. Labda wale wadhamini wanaotokea bana, imamu nitakuwa nampa hii kama sadaka yangu, sivyo? Kwa hiyo unakuta Muislamu anatoka katika dini ya Uislamu na kwenda katika Ukristo kwa sababu kuna muda hali zinakuwa tete na imani yake tu mwenyewe anakuwa tu ameamua sasa tu kumwacha nani? Mwenyezi Mungu. Lakini tukitaka kwenda kwa mujibu wa maandiko Qur'an na Biblia, japo sio mada yetu, lakini tukienda katika mujibu wa maandiko Qur'an na Biblia, tunaelekezwa moja kwa moja katika Qur'ani kwa maandiko moja kwa moja. Mfano ukisoma katika 3:19, sura ya 3 aya ya 19, inatuambia bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini? Ni Uislamu. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa sisi tunajivunia Waislamu kubaki katika dini ya Uislamu kwa sababu ndo Mungu akashatuambia ndo dini ya nini? Ya haki. Kwa hiyo ni ajabu kubwa kwa Muislamu, shekhe tena shekhe, kutoka katika Uislamu akaenda katika Kristo, ambako kwamba katika kitabu chote hakuna neno kama hilo, na wala kwenye Biblia hakuna neno ambalo linasema Ukristo ni dini ya haki, lakini pia hata tu neno linalosema Ukristo ni dini halipo kwenye nini? Kwenye Biblia. Kwa maana yake ndo hiyo sasa ndo sababu inaleta gumzo kubwa kwetu sisi. Na pia vile vile hukumu ya Muislamu akitoka katika dini ya Kiislamu, huyo akishajitoa kwenye ubinadamu, maana yake anakuwa anahesabika kama mtu ambaye amefariki, kwa sababu hukumu yake mtu akitoka katika Uislamu hukumu yake akatwe kichwa. Hiyo ndio hukumu. Kwa hiyo anakuwa anahesabika ni marehemu anayefanya nini? Anayetembea. Ila Mkristo akitoka kule akija huku, sisi hatumuonee ajabu. Nadhani pia hata Wakristo hawaoni ile ajabu kupindukia, kwa sababu hata wachungaji hizi siri wanazifahamu. Tunakaa nao humu ndani, tunajuana, tunakaa tunazungumza, tunapiga story, sio mpaka tutajane majina, lakini tunafahamu kwamba huyu shekhe anajua hivi, na mimi najua mchungaji fulani anajua hivi, anaamini hivi, anakubali hivi, na yupo kanisani kwa ajili hii. Kwa hiyo tunakuwa tunafahamu. Kwa hiyo tukitaka kuzungumzia dini ni kwamba Waislamu tunastaajabu sana shekhe akitoka kwenye Uislamu akaenda katika Ukristo. Lakini sisi si ajabu mchungaji kutoka kwenye Ukristo akaja katika nini? Akaja katika Uislamu, kwa sababu ndo tayari sasa muongozo uko hivyo moja kwa moja. Kwa hiyo Qur'ani ni mwongozo kwa watu wote, sio Waislamu sio Wakristo. Kwa hiyo akija huku amekuja kwenye mwongozo wa mfumo wa maisha ya mwanadamu. Naam.
Haya, hivi vitu vya kulisi kwamba labda wewe mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akasema bwana akakuchukua tu. Sio tunaongelea tu ili tufahamu kwamba hivi vitu vinaenda kwa kulisi, kwa sababu tunafahamu huko nyuma kuna watu wanasemekana bwana walishakuwa na fimbo ambayo haiwezi kuchukuliwa na mtu mwingine. Mifano tu inatolewa kadhaa, nadhani hata mwenyewe ushawahi kusikia.
Baadhi ya
Kwamba kulikuwa na fimbo bwana, hiyo fimbo haishiki mtu mwingine.
kweli watu wanasema
Lakini mpaka sasa hivi hayupo mtu ambaye amelisi hivyo vitu.
mpaka sasa hivi wanasema si mtu ainyanyuki fimbo mpaka ashike mtu mwingine. Hivi vitu vya kurithi tunasikia vinakuwa vipo. Lakini kwa sababu mimi sijarithi, siwezi kusema kwamba nitarithisha. Lakini dini hii jinsi ilivyo huwa hairithiwi. Hii inafundishwa au inaelekezwa. Mfano kama mwanangu mimi nitamfundisha tangu akiwa mtoto mdogo. Allah kama atanijalia uhai na uzima. Manake mwanangu nitaanza kumjenga ile anajifunza kuongea, atajifunza kuongea Allah, sio kuongea madudu. Mpaka anafikisha miaka 3, 4 na kuendelea. Afanya nini? Atajifunza kuzungumza na kusoma Qur'ani. Maana yake mtu akija kuona ni urithi, labda aseme kwamba huyu amemfuata baba yake, lakini sio kama mimi nifanye nini? Nimemrithisha Hamadi, nimefariki, nimeondoka hapa. Hii fimbo mimi sijui ilikotokea, kaileta Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama itabaki itabaki. Ikiwa sasa Allah ataongoza mwenyewe kwamba atabaki labda mwanangu atakuwa yupo, atakuja kuitumia, labda atakuwa anaona ninavyoitumia, na yeye akija kuitumia ikakubali kufanya kazi katika namna hiyo, huenda akawa yeye ndo mrithi wake, atabaki nayo. Lakini mimi kutamka kwamba sasa hivi kwamba nitamrithisha mtu fulani, Allahu wa rasuli aalam. Naam, siwezi kufahamu moja kwa moja.
Kwamba hii fimbo bwana, huyu mtoto wangu huyu aliozaliwa ndio ataishika hii mikoba. Yaani mikoba.
Hakuna. Mimi sina mkoba wa kumrithi kwamba nikifa huu mkoba atashika fulani. Kwanza huo sio mkoba, hii ni fimbo. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atarithi nini? Kwamba arithi fimbo, arithi vitu.
Hii fimbo yaani unaiamrisha wewe. Hamna mtu mwingine, hakuna shehe mwingine ambaye anaweza kusema fimbo fanya kitu fulani au fimbo simama, fimbo twende tuzungushe. Hamna shehe anaweza. Je, labda inaweza katokea labda kwa mtoto wako atafanya hivyo?
Naam, kama nilivyosema, sio shekhe tu, hii fimbo hakuna rais yoyote duniani ambaye anaweza kaiamrisha mpaka idhini ya Allah mwenyewe atia taufiki mtu huyo aiamrishe. Kwa maana hata katika wanangu, ikiwa mmoja atatokea ataiamrisha ikafanya kazi, basi huyo ndo atakuwa akibaki nayo katika namna stahiki. Lakini mimi siwezi kufahamu ni fulani au ni nani nani, kwa sababu si kwanza watoto wenyewe kwanza kumtaja nani, wengine hapo kwenye matumbo ya mama zao pengine hatujajua atatokea kina nani. Kwa hiyo hatuwezi kujua, isipokuwa atakayetokea akaiamrisha, kwa hiyo huende kawa ni ya kwake. Na ikitokea basi wanangu wote kila anaiamrisha inafanya nini? Inatii. Mimi nitaacha usia kwa wanangu wote kwamba hii fimbo inafanya kazi katika namna fulani, kwa hiyo itumike katika mfumo kadha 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 kadha, na hii ikienda, wakienda kinyume itagoma kufanya kazi na inaweza ikafanya kitu kingine kabisa. Kwa sababu hata hapa labda kwamba mimi labda ni hii fimbo, kuna muda mwingine inakuwa kama vile subhanallah, Sheikh mwenzangu anatisha sana. Hii mimi kuna siku nilikuwa namfanyia dua mgonjwa. Sasa mgonjwa nilimfanyia dua alikuwa yuko Uingereza. Nimempigia simu, yuko online, tunazungumza naye. Akasema basi naomba niulize maswali fimbo. Tukashika kuuliza maswali. Basi ile kuuliza, kumbe amekusudia kufanya nini? Yani anaikejeli, yani anauliza kama vile kuifanyia ghushi. Mimi nitumia dawa, akazipokea, akawa anazitumia. Akawa anauliza sasa hizi dawa nizitumie vipi? Ikawa inanionyesha mimi kwenye mdomo wangu. Alafu inaonyesha, yani maana yake nimueleze. Nikamwambia basi nilivyokueleza sasa unakumbuka? Nataka fimbo nieleze. Ilitupeleka kwenye jiko la moto ambalo limewaka. Alafu kina tuaishiria tumwambie akae kwenye moto. Sasa kwa akili zako sio ukikaa kwenye moto ndio unapona. Kwa hiyo kuna muda inakwenda vile utakapokuja wewe itakufanya nini? Itakuletea mazingira kama hayo. Inakufanyia ghushi. Ukija kufanya ghushi na kuja na kufanya ghushi zaidi yako wewe. Kwa hiyo si ajabu pengine inaweza kagoma, Allahu a'lam.
Lakini ikitokea watoto wote sasa labda wameafikiana kwamba watoto wote wakiamrisha nafanya kazi, basi mimi nitaacha usia kwa watoto wangu wote, kwa sababu mimi sijaachiwa na baba, sijaachiwa na mama, sijaachiwa na babu, sijarithishwa nikapewa mwongozo kwamba labda na wewe utakuja kufanya hivi. Hichi ni kitu ambacho kimekuja automatic. Naam.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu tunasema. Haya, nadhani tumeona na tumeshuhudia, na mimi mwenyewe nimeshuhudia. Lakini pia nimekutana na kuna mtu hapa naye alikuja kwa mambo yake, lakini naye mwenyewe alikuwa haamini, au kila siku huaga anakujaga, lakini haamini, hajawahi kushika hii fimbo. Sio kwamba nachochea au nafanyaje, lakini mimi mwenyewe imenitoa jasho. Nadhani mwenyewe mumeona hapa jinsi shughuli ilivyokuwa pevu, shughuli ilivyokuwa mzito. Bwana, ni kama unakuwa unaiamrisha sana kwamba hata kuifokea unaifokea.
Naam, mimi naweza kuifokea kidogo. Naweza kuifokea, lakini kuifokea kwangu so kwa sababu mimi nikitaka kufanya kitu, mfano kuna muda ina maelekezo mageni, yani unakuta kwamba haya maelekezo hukumbuki imewahi kukuelekeza lini maelekezo kama haya, lakini inaelekeza nashindwa. Au unaweza kawa unaiambia kitu inafanya slow. Hasa vile inapofanya slow, kama umeinama inachosha, au kama unavyoielekeza inakuwa inachukua muda mwingi. Kwa hiyo unajaribu kutumia sauti kidogo kali kama unatuchelewesha au unatuchosha, unaona, kama fanya hivi, sema, maana mimi sitaki kuisujudia yenyewe initii mimi. Khalifa katika dunia ni sisi binadamu. Ndio maana Mungu katutolea malaika wanatutumikia na wanamtumikia Mwenyezi Mungu. Anashurutisha tukimwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ile kitu fulani, basi Allah anamtuma malaika kuja kutekeleza kile kitu, kinatekelezeka kwa amri yake Mwenyezi Mungu. Kwa duniani sisi ni makhalifa. Kwa hii fimbo bado, kwa sababu si binadamu, bado mimi ni khalifa wake. Kwa yenyewe ifate inavyotaka ikiwa ni katika kheri. Lakini la si katika kheri, basi Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuikataza kufuata. Kwa maana mimi naweza kuitumia sauti kali kwamba bana, mfano inaweza ikakataa kuonyesha kitu. Mfano kuna jambo pale ikawa inagoma kuonyesha, kwamba bana tuonyeshe moja kwa moja hivyo hivyo. Tunataka ufanye nini? Utuonyeshe tuone moja kwa moja. Kwa hiyo inaonyesha moja kwa moja bila kutia kikwazo nikiilazimisha. La, ikiwa hicho kitu hakitaki kuonyesha na anaweza kukionyesha, itaacha kufanya kazi. Itakuwa kama fimbo zingine. Unaweza ukaiamrisha tuonyeshe hivyo hivyo, isionyeshe kabisa na nguvu zikaisha hapo, zikaikaa kama fimbo zingine. Unajua hapo sasa tena hapo sasa haiwezi.
Hii fimbo najiuliza ni chuma au ni mbao au ni nini? Yaani ni kitu ambacho najiuliza kabisa.
Hii fimbo ni mti. Kama una shilingi labda shilingi 500 tugonge. Hii ni mti kama unavyosikia. Ni mti. Na hizi ni chuma ambazo nimeweka mwenyewe ili kusudi ikichora isiendelee kuchunika ikalika.
Yaani sio kwamba ni bomba kwa katikati huko kuna kitu labda.
Na ingekuwa kuna kitu basi ingeshavunjika. Kwa sababu kuna muda unaweza mkaa wengi wanashika, inafanya kama inajikunja. Unaweza kuona kabisa mikono mbona wengine inatangulia wengine inarudi nyuma, ni kama inataka kufanya nini? Kujikunja. Na ingekuwa na toba pa katikati ingeshavunjika muda mwingi na isingetoa hii sauti. Na wewe umebahatika kuishika. Ulipoishika unaona hii ni fimbo kweli au labda ni imetengenezwa au labda kumechomekwa kitu ndani au imeshonwa pahala. Iko fimbo. Na unavyoiona iko fimbo ndio hivyo hivyo fimbo sasa. Na hizi chuma nimeziweka kwa hiari yangu ili ikichora zilike chuma, isilike yenyewe ikawa ikuisha. Naam.
Haya. Mambo ni mazito, ni mambo ambayo ni miujiza tu ya Mungu. Kama wengine ambavyo wanatumia maji kwa ajili ya matibabu, si ndio hivyo?
Naam, sahihi. Lakini pia naweza kusema kwamba isikushangaze wewe mtangazaji na isiwashangaze hata wengine. Hivi ni vitu vya kawaida. Lakini mimi labda kwa sababu nimezoea kuona, naona kawaida. Lakini hichi ni kitu cha kawaida na mimi sijataka kukitumia hichi kwa ajili ya labda kujipaisha au kujipandisha. Kama watu watanipaisha wao tu wanipaisha, lakini mimi nafanya hivi kwa ajili ya saada. Na light nisingeambiwa basi nisingefanya hivi. Lakini pia hii narudia kusema kwamba huu ni ukumbusho. Mwenyezi Mungu anatukumbusha tuzinduke, tujijue tuko wapi. Pengine kiama kinakaribia, Mungu anatudhihirishia ambayo yamehadithiwa, yamesimuliwa katika vitabu vya manabii. Kwa maana yake Mungu anatukumbusha kwamba yapo na Mungu yupo na hajatusahau, na Mwenyezi Mungu anavyo vitu vikubwa Anaweza kavileta kwa mtu yeyote kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa vile unapokuwa labda anachora, anatambua jambo fulani kwa mtu ambaye labda anauliza kitu fulani, huwa unatumia kutibu nini? Yaani unamsomea dua au kuna vitu ambavyo unakuwa unampa huyo mtu afanye hayo matibabu au apate kupona kile kitu ambacho kinamsumbua?
Na mimi nafanya dua kwa mtu akiwa na jambo lake kiafya, kimazingira yoyote. Na pia tunatumia tiba za kisuna kama tulivyoelekezwa na kwa kufata silsila ya manabii walivyokuwa wakifanya na wanachuoni vile ambavyo wametuelekeza kwenda katika njia sahihi ambazo Mwenyezi Mungu amezithibitisha au ametaka tuwe katika namna hiyo. Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba mambo yote yanamsibu mwanadamu tunashughulika nayo, maradhi ya kiafya, ya kiroho na kadhalika. Nikizungumza kiroho nadhani tunaelewana. Kwa hiyo mtu anaweza kana maradhi katika afya yake, typhoid ambazo zinatibika hospitali, na sisi pia tunaweza kufanya nini? Kuzitatua, hata matatizo yasiyoonekana katika vipimo vya kawaida vya hospitali, na hata matatizo ambayo yamewatatiza wengi au yamemtatiza mtu lakini hayatatuliki. Mfano mtu ana homa haziishi, malaria hayaishi, anapima ukimwi unaonekana hauonekani. Unaona, ni kipimo chake hakijulikani sana ukimwi au hana. Akienda ukapima akakuta hivyo, kaenda kupima
Yaani hadi ukimwi kinatambua.
unaweza kufahamu wewe una ukimwi au hana ukimwi. Na pia vile vile unakuta mtu mjamzito miezi imefika 12 hajifungi. Yaani ile matatizo ya kibinadamu kwamba hii sasa ishakuwa si kawaida.
Lakini pia ukimwi unatibika.
Hapo kwenye ukimwi tusiseme maneno mengi, lakini hakuna ugonjwa usiotibika duniani. Kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna ugonjwa usiotibika duniani. Lakini mimi bado sijajikita katika kutatua maradhi ya ukimwi bado. Na ila kama mtu ameumwa ukimwi yani kapata vipimo hajazidi miezi 3 anaweza kutibika, ikiwa hajazidi miezi 3. Kwa mtoto mdogo miezi 6 naweza kumtibu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Naweza kutoa, nitasema muda utakapofikia, na nitaenda katika idara maalum, nitazungumza, tutatafuta watu, tutatibu, tutapata uthibitisho kwa mujibu wa wanasayansi watakapothibitisha. Lakini asizidishe miezi 3 kama ni mtu mzima na miezi 6 kama ni mtoto mdogo. Naam. Lakini bado hatujajikita na jambo hili. Hakuna maradhi yasiyotibika kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Naam.
Haya bwana, jambo la heri kama hilo swala likiwa likampendeza Mwenyezi Mungu, watu wakapona.
Inshallah Allah ajalie khairi na wapone.
Sababu ndio ugonjwa ambao unasumbua.
Lakini ukimwi pia usitishe watu, kwa sababu kama Mwenyezi Mungu amepanga utufikie na tayari umekwisha fika na una kinga zake, namna ya kuweza kujiepusha ni kuzidisha tu kuweka nini, kuweka tahadhari usikufike. Lakini na ukikufika usikupe hamaki ukakutoa kwa imani ya ukakutoa ukamsahau Mola wako kwamba kuna Mwenyezi Mungu na ndo kati atofika ya kufika hayo. Kuna wapo ambao yanafika makubwa zaidi ya hayo. Kwa hiyo ukimwi ni ugonjwa, lakini ni ugonjwa wa kawaida tu. Usimtishe mtu kwamba utafanya hivi utafanya hivi. Mtu anaweza kupata ukimwi shekhe, ukafa wewe ukamwacha yeye mwenye nini, mwenye maradhi ya ukimwi. Kwa hiyo sio sababu, ila ukimwi unatibika pia ikiwa haujazidi miezi mingapi? 3, tunaweza kufanya hivyo. Naam, tena wewe mtu hauna gharama kwamba labda atapata magharama kivile, lakini tu usizidishe miezi 3. Ukizidisha miezi 3 usije. Na hata mtoto mdogo akizidisha miezi 6 basi, yani nakusudia mtoto mdogo ni mwaka mmoja na kuendelea. Mwaka mmoja mwisho miaka 5 asizidishe. Japokuwa hata miaka 5 kuja huko
Aishai kuja mtu wa miezi 3 au miezi 6 mtoto na akapona.
sio mmoja, sio mmoja. Sema mimi huwa sipendi kuita waandishi wa habari, lakini siku moja utafika kwenye kituo changu inshallah, utakuja kuhoji pale, watu watakuthibitishia. Utarushia wa Tanzania wataona, watafaidika. Naam. Mimi huwa sipendi kuzungumza kitu ambacho hakionekana. Napenda kuzungumza kitu ambacho kinaonekana, lakini ipo siku utakuja kutoa hizi habari, watu wathibitishe wenyewe kwa vinywa vyao na kwa maneno yao. Naam.
Haya, una neno la mwisho labda la kushare na sisi na watu ambao wamekusikiliza mwanzo mpaka mwisho?
Naam, neno la kusema na kushare ni kwamba tuzidi katika istiqamati, kumwamini Mwenyezi Mungu. Mambo mengi yamekithiri, dunia imefika mbali, hali imeharibika, mashoga ndo wanaingia, na sio wanaingia, wamekwisha ingia tangu muda mwingi, miaka 30 iliyopita. Ushoga unaandaliwa kuingia katika nchi yetu na kusambazwa katika dunia kwa katika hali ya kawaida. Kwa hiyo tunaona mambo ya hadharani yanadhihiri, watu wanasagana, watu wanafanya harakati kama hizo ambazo ni kinyume kabisa na maamrisho nani ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu haya yote anatudhihirishia tuko wapi?
Tuzinduke. Unakuta mtu kashauma akapata mitihani yake, baada ya kumbuka hata kukimbilia kwa shekhe akafanywe dua, basi apite katika njia sahihi za dini, yeye anasahau, anakwenda kwa nani? Kwa mshirikina, anakwenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu, anakufa tena kwa madhambi mengine juu ya mtihani ambao Mungu amempa. Kwa jambo la kusema ni kwamba tumkumbuke Mwenyezi Mungu, tumkumbuke Mola wetu, na tujue kwamba tupo katika nyakati ambazo zinafika wapi? Zinafika mwishoni, zinakaribia hizi, tunainusa kiama, tunakinusa kiama. Kwa matukio tunayoyaona haya, tufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu anatuzindua, anatuamsha. Kwa hiyo wewe unanisikiliza, wewe mtangazaji pia vile vile, pamoja na nafsi yangu mimi, napenda kutoa usia wa kwamba tushikamane na Mwenyezi Mungu na tushikamane na njia zake Mwenyezi Mungu. Yote yanatatulika kupitia yeye, na mitihani inayokuja sasa hivi na itazidi kukithiri mizito zaidi ya hii. Kwa sababu ya nini? Mungu kashahidi na kashatuonyesha, na tayari aliotuonyesha yanadhihiri, tunazidi kuyaona zaidi. Tushikamane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Haya, sasa shehe wetu hapa nadhani tumemsikiliza mpaka mwanzo mpaka mwisho, lakini hatuwezi tukaondoka hivi hivi. Kidogo afanye dua na hata watu wengine ambao wanasikiliza dua hii wafikie, na sisi hapo tunapoondoka tuondoke kwa heri. Ndio hivyo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma biqudratika wa izzatika ya azizu. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jasad wa wasa'atan fi rizqi wa tawbatan qabla al maut wa shahadatan 'inda al maut wa 'afwan 'inda al hisab wa amana min al adhab wa nasiban min al jannah birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allahu biha ya Allahu biha bi husnil khatima. Ya Allahu biha ya Allahu biha bi husnil khatima. Ya Allahu biha ya Allahu biha bi husnil khatima 'inda al maut ya rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum. Alaykum.
Haya, nadhani dua tumeipata, tumeisikia, na Mwenyezi Mungu atatufanikishia kwa kile kitu ambacho tumekisikiliza na tumekielewa na tumekiamini.